Lakini jambo ambalo nataka nikutie moyo ni kwamba katika jambo lolote jaribu kuheshimu watu, jaribu kuishi vizuri na watu na jaribu kuheshimu watu, kwa sababu hao ndio wanakufanya wakakupenda, na mtu akikupenda yuko tayari kufanya kazi na wewe. Unavyomheshimu mtu, make sure that heshima hiyo unaitunza, na isiwe ni heshima ya muda. Heshima hiyo unaitunza kwa sababu hujui kesho huyo unayemheshimu atakusaidia nini katika maisha yako. Katika kuwaheshimu watu, na pia jaribu kutunza heshima yao, heshima yako pia. Unavyoheshimu watu, make sure that na wewe unajiheshimu. Yeah, katika maisha jaribu na wewe kujiheshimu. Unavyojiheshimu pia na watu watakuheshimu. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo nikiwa hapa site ni kwamba waheshimu watu na ujiheshimu. Kujiheshimu kuna njia nyingi na kuwaheshimu watu kuna njia nyingi. Wajali kama wewe unavyojijali. Jinsi wewe unavyojijali basi wajali na wengine. Na hii itakusaidia sana kupata connection na watu wengine, kwa sababu anajua huyu mtu tukifanya naye kazi anatujali. Kwa bado na mimi niko nanyi na wajali, na nadhani na nyinyi mnanijali pia, kwa sababu mngekuwa hamnijali hamngeweza kunifikisha mahali hapa nilipo, hamngeweza kunisupport mpaka nimefikia stage hii. Lakini kwa sababu mnanijali ndio maana mmenifikisha mahali hapa nilipo, nami nawashukuru sana, sema asante sana. Na asilimia kubwa ya watu ambao wanaweza kukusupport kwenye maisha ni marafiki kuliko hata ndugu. Kwa sababu kuna sehemu nyingine unakaa mbali na ndugu zako, lakini rafiki zako unaoishi nao karibu, kazini kwako, nyumbani kwako, mtaani kwako, au sehemu yoyote, hao ndo watakao kushika mkono. Sababu ndugu yako anaweza kaa anaishi mbali, yuko mkoani huko, yeye kuja kukusaidia vitu vidogo vidogo ni baadaye sana. Lakini usiwatupe ndugu zako na usiwatupe wale uliokuwa nao ukiwa bado mdogo. Lakini pia wajali sana wale ambao unakuwa nao karibu katika maisha yako ya kila siku, manako hao ndo wanaokusupport, hao ndo wanaokulinda, hao ndo wanao kuangalia. Hata ukikohoa kidogo au ukidondoka, hao ndo watakao kusaidia kuamsha, hao ndo watakao kusaidia kukusimamisha tena pale unapodondoka. Waweza kudondoka katika magonjwa, waweza kudondoka katika kiuchumi, waweza kudondoka katika hali yoyote ile, lakini watu wa karibu sana kwako, majirani zako, marafiki zako kazini, marafiki zako mtaani, wale ambao una hang nao muda wote, mara nyingi hao ndo watu wako wa karibu, unatakiwa kuwajali ili nao wakujali, na unatakiwa kuwaheshimu ili nao wakuheshimu. Nikukaribishe sana sana katika ofisi za RUMAFRICA. Naendelea kufuatilia RUMAFRICA. Kuna vitu vingi ambavyo ninaamini vitakujenga, ninaamini vitakuinua katika maisha yako.